Pingana na Samia. Sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu, no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, huna maelezo.
Mtu anaenda msibani.
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie. Mwandikie kwa sababu mmekuja hapa kujihami, mwandikie.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutaki kwenda.
You should tell me.
No.
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
Mpe arudi nayo wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda kuzika.
Mpe arudi wilayani. Wewe mpe arudi wilayani.
Kwa nini? Wewe umesababisha.
Hapa ni Kenya bwana. Wewe ni nani?
Muulize aliyesababisha.
Who are you?
Muulize huyu aliyesababisha. Mambo bana. Wewe nani? Wewe kwani nani?
Wewe ni nani?
Mbona mnaharass watu nyie?
Kwani mnanyang'anya mtu passport? Passport yake.
Mbona mnaharass watu?
Unanyang'anyaje mtu passport?
Mnaleta chaos hapo mnasema watu wanapiga kelele.
Mpe passport yake.
Niachie mama. Nitulie, tulieni.
Nimeomba usipige kelele. Sasa ukinisomea wewe ni nani na unijui pia. Naomba tu kelele iende chini. Kama kuna shida tuzungumze ni sawa.
Acheni kuleta matatizo. Choka Mungu.
Mtaua watu sawa.
Choka Mungu. Sonda, wewe bwana Sonda. Mimi ni kiongozi. Sina kosa. Kama kumpinga Samia ni makosa, mseme. Niambieni kwa nini mnachukua pasipoti yangu? Full stop. Mimi naenda kuzika na nimewaambia naenda kuzika narudi. Mimi ni kiongozi. Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama mnataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini? Kwa lipi? Kwa lipi? Sema mnachotaka. The choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And they make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
No, na nimekuja Kajuni, nimetumia utaratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Ni sawa.
Ningetaka kuvuka hapa, wewe usingeniona, Kajuni asingeniona, nobody would see me. Mngeniona niko Bondo. Na msingenikamata. Na ningerudi na msingenikamata. Sasa mimi sio mhalifu, ndio maana nimekuja. Alafu mimi ni kiongozi, sio kwamba sikuwa na information. Since yesterday wana organize, I knew it. And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa na nimekuelewa.
Sawa?
Ukimalizana nao ukuje, mimi nitakuongea mwenyewe.
Haya.
Nani amezunguka? Yaani mtu amezunguka aje kupiga. Tunamtaka John Heche.
Nimezuiliwa kusafiri kwenda kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana kwamba kuna mpango wa kunizuia. Immigration ya Tanzania ilikuwa inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita. Na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Lakini nilipofika kwenye boda ya Tanzania wakati naingia, wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anaitwa Sonda hapa. Wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isebania. Wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge. Ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu, ameondoka nayo, na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoloni, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoke hapa.
Nilikuwa naenda kumzika baba na kwenda kumzika baba sio kosa. Nimefuata taratibu zote, lakini nimefika hapo, wamechukua pasipoti yangu, wanataka kuondoka na mimi bila kufuata utaratibu. Mimi nimekataa. Tunaelewana? Kama wanataka kuondoka na mimi wafuate utaratibu wa kisheria, kwa sababu mimi ni kiongozi. Sasa mimi naomba niwashukuru sana, ninawashukuru sana kwa sasa. Kesho baada ya msiba tutaongea na nyie hapa.
Wananchi wamemchukua makamu mwenyekiti, yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu.
Polisi kuonekana kwamba wana mpango wa kumuumiza ama kumjeruhi. Kwa hiyo hiyo ni nani ya wananchi, watu ni wengi na wananchi wameamua kuondoka naye wenyewe kwa mguu. Wananchi wameamua kuondoka na makamu mwenyekiti wa chama aliyekuwa anaenda msibani kwa Raila Odinga na ameporwa passport na watu wa migration kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wameamua kuondoka naye kumsindikiza aweze kuondoka eneo lile, kwa sababu usalama wa eneo lile umekuwa mdogo. Kwa hiyo kama mnavyoona, hali ndivyo inavyoendelea hapa kwenye boda ya Sirari One Stop Border Point. Wananchi wameamua kuondoka na Mheshimiwa John Heche kwa mguu wao wenyewe, na watu ni wengi sana. Wameamua kwamba aondoke ili wasiweze kumdhuru.
Pole pole sana
Unachukua kwa mbele.
Hatutaki CCM.
Kweli kweli